Iwe inakuwa rahisi hata baadaye kuomba misaada mbalimbali tukiwa na chombo chenye kutambulika. Lakini leo inaweza ikapunguza katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba hebu fanyeni haraka hili jambo, shule hii isajiliwe, ianze iende vizuri. Lakini nirudi kumpongeza Mheshimiwa Diwani. Diwani, nakupongeza sana kwa jitihada kubwa pamoja na serikali yako ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji na wananchi wote kwa ujumla. Maamuzi ambayo mmeyafanya hapa makubwa, na mmefanya jambo kubwa, jambo jema. Sisi wote tunatambua jambo kubwa katika dunia ni elimu. Wanasema urithi wa mtoto au urithi wa mtoto ni elimu. Leo utampa nyumba, utampa magari, kama kijana huyu hana elimu anakuwa maskini tu, kwa sababu vitu vyote atauza, kwa sababu hajui matumizi yake, hajui umuhimu wake. Lakini leo vijana wakipata elimu nzuri, na ndio maana rais wetu akaamua elimu bila malipo, ili vijana wengi wapate elimu hiyo iweze kuwasaidia. Swala la kupata elimu ni hatua moja, lakini la pili, baada ya kupata elimu yenyewe, lengo kubwa kuhakikisha tuna taifa la watu wenye uelewa. Tukiwa hatuna wasomi, vijana waendi shule, maana kwa taifa la maskini. Sasa lengo la rais kuhakikisha wanapata elimu ya kutosha, ili tuondokane katika tatizo kubwa la kutokuwa na uelewa. Lakini sio kutokuwa na uelewa, maana ukishakuwa na elimu yako ya kutosha unaweza kujitegemea, ukaisaidia serikali, lakini na wewe na familia yako ukaweza kuisaidia. Kwa hiyo jambo la elimu ni jambo kubwa. Serikali imetimiza wajibu wake. Sisi kwenye jimbo zima kazi kubwa tumefanya kuhakikisha kwamba elimu hii inaendelea, na katika maeneo yenu yako mambo ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo tunasema kwamba pamoja na jitihada ya serikali ambayo tayari ishaonyesha mfano mkubwa, lakini lazima na sisi wazazi tuhakikishe tunawasimamia watoto wetu vizuri, wanakwenda shule vizuri, wanarudi, tunapitia madaftari yao, wanakuwa katika uangalizi, ili waweze kuwa na kuondokana na stress mbalimbali, ili waweze kuwa na elimu nzuri. Unajua kama watoto hawajasimamiwa, na watoto hawa hawasimamiwi na walimu peke yao. Walimu wana nafasi yao, lakini na wazazi pia tuna nafasi kubwa. Unaweza kuona mtoto anakwenda shule, akirudi unamwacha tu. Bado hajatimiza majukumu yetu. Kipindi hichi watoto wanahitaji sana mapenzi. Kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka la saba, unahitaji ukaribu sana wa wazazi. Tusione kwamba shule tumejenga tu hizi basi, wanakuja shule wanarudi, haitoshi. Ndugu zangu, wazazi wenzangu, lazima watoto hawa tuwasimamie vizuri, na itakuwa baraka kubwa, kwa sababu kama wenzetu wametujengea madarasa haya, kama watoto wanakuja hapa leo, tunaambiwa watoto wamefeli, tunaingia hapa katika shule hii watoto hakuna, wanafunzi wachache, serikali imetoa elimu bure, wenzetu wametujengea madarasa, walimu wameletwa, lakini watoto waendi shule. Lakini hatua moja, watoto wanakwenda shule. Hatua ya pili, watoto lazima wafanye vizuri. Na sisi kwenye halmashauri yetu tunatoa watoto ambao wanafanya vizuri katika masuala ya elimu. Kwa hiyo nataka kusisitiza hilo ndugu zangu. Lakini rudie kata yake akishirikiana na madiwani wa viti maalum. Na mimi yuko na mwenyekiti wa chama hapa tumekuja naye leo. Lakini lengo kubwa la mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti, ilani hapa inatekelezwa kwa vitendo kwenye kata hii kusaidia, lakini mipango mizuri ya serikali ya kijiji na diwani wao. Nilitaka kushangaa kuona diwani maelezo yake yote nilikuwa nashauriana na mwenyekiti hapa. Nikamwambia na kweli akatamka haya maneno, sisi tumefanya hivi, sisi nini, tumekuja hapa kulikuwa na matofali tu. Haya yote yanaeleza tofauti baada ya kuingia madarakani amezifanya. Mimi nadhani yeye kubwa ana ndugu zangu, siku zimefika hizi. Sasa mimi nikuombe tu Mheshimiwa diwani, usiahidi kila mwezi kwa kipindi hichi tu, kwa sababu kesho kutwa sisi sasa hivi serikali yetu ya awamu ya tano ama siasa za maneno tumeona matokeo yake. Sasa tunakwenda na siasa. Rais wetu anafanya kazi ya utaratibu wa maneno, tunakwenda na siasa za vitendo. Ukuta umejengwa na jimbo hili najua jimbo hili vile vile sisi tumeingia 2010 hatukuwa na siasa za maneno, siasa zetu za nini? Za vitendo. Tumeanza muda mrefu, na mimi nashukuru kuona kwamba rais naye anafuata zile nyayo zile zile ambazo sisi tumeshazianza muda mrefu. Unajua maneno mengi hayajengi, mnaweza mkaongea mpaka asubuhi mkapoteza muda, lakini vitendo ndio vinahitajika. Sisi tunataka siasa za vitendo, wananchi wetu waondokane katika matatizo mbalimbali ili tuweze kupiga hatua. Mimi naamini tutapiga hatua kubwa kuhakikisha mambo yanakwenda.
Mheshimiwa Diwani, umesema shule hii imeisha. Mimi nasema shule hii bado. Shule bado kwa sababu bado haijakamilika. Majengo tunayaona sana kuona jengo lile mpaka leo bado halijakwisha. Wenzetu wamekuja kwa miezi michache, madarasa yao yamependeza kuliko ya kwetu. Aibu kubwa. Ni aibu kubwa. Waswahili wanasema kutukana naye kuchagulia tusi. Au sio? Sasa kwa maana nyingine sisi tulielewe tuko upande gani. Wenzetu wametufundisha kwa vitendo. Sisi kama serikali pale, wananchi na halmashauri. Leo afisa elimu mimi nitegemea maeneo kama haya ndio mara kwanza kumekuja, lakini jitihada kama hizi hata kwenye bajeti zenu sina hakika kama mmeweka mafungo fulani. Kwa sababu tulisema sisi kwenye nguvu za wananchi lazima serikali itie mkono wake, iongeze nguvu. Hatuwezi leo wananchi wanajitolea, mbunge anajitolea, wafadhili wanajitolea, serikali imekaa kama watazamaji. Jambo hili sio sahihi. Lazima waangalie, kwa sababu jambo hili kubwa na hili ni jukumu lenu. Hata kama wananchi leo wasingejenga hii shule, lakini serikali ni jukumu lao kuhakikisha wananchi wao wanawapatia elimu. Pamoja na jitihada hizo, leo tukisema elimu bure bila malipo, lakini kama darasa hakuna, elimu hiyo inaitolea wapi? Kwa hiyo kinachoanza ni madarasa lazima yawepo, matundu ya vyoo yawepo, walimu wawepo, wanafunzi wawepo. Hapo unaweza kuizungumzia sasa elimu bure. Maeneo mengine elimu bure inatendeka. Sisi kama tukishindwa kukamilisha hapa tutakuwa na tatizo. Kwa hiyo mimi naomba kwenye bajeti zenu, na mheshimiwa diwani usimamie, kwenye bajeti zenu muangalie jinsi gani ya kuongeza shule. Na mmeanza vizuri. Leo tuna madarasa hayo karibuni 6 sasa, matano. Haya mawili na kule mangapi? Mawili eh? Mawili, madarasa manne kwa muda mfupi, miaka mitatu, ni jambo kubwa. Kama alivyosema diwani hapa, na mimi naongezea, toka dunia ilivyoumbwa, sio mwaka 2010, toka dunia ilivyoumbwa hapa kulikuwa hakuna shule. Miaka zaidi ya ngapi sijui. Lakini miaka mitatu tu vitu vimenyanyuka. Hizi jitihada kubwa hizi ambazo zimefanywa na serikali lakini na diwani wenu. Changamoto hizi upande wangu nimezipokea, nimesikiliza vizuri. Changamoto ya madawati nimesikiliza vizuri. Changamoto ya matundu ya vyoo nimesikiliza. Lakini changamoto kubwa ya umalizaji wa madarasa nimesikiliza. Lakini kuna changamoto ya chakula. Sasa na mimi kwa bahati mbaya wakati nakuja hapa sikujua kama kuna changamoto hizi. Na mimi nilijisahau. Na wajamaa wakiambia bwana mbunge njoo kule. Uje kuzindua darasa letu. Ujue lazima kuna misumari kidogo. Sasa na mimi sijajiandaa na misumari. Leo na mimi nimejiandaa na maneno kidogo. Lakini niseme kwamba nimeyapokea yote haya. Tutakaa tutaangalia jinsi gani ya kutoa ushirikiano. Lakini jambo la kuona ni zuri zaidi. Ningeambiwa tu hivi nisingeamini. Na mimi muda mrefu sijafika, lakini nimeona jitihada hizi ambazo mmezianzisha lazima tuwaunge mkono. Jitihada hizi kubwa lazima tuziunge mkono katika namna moja au nyingine. Na